Bana, niko na Lau Nation, mmoja kati ya wasanii wakali sana wa muziki wa Singeli nchini Tanzania. Mwanadada ambaye anapeperusha bendera of course. Wanasema muziki wa Singeli kutokea nchini Tanzania, na kila mmoja huwa anazungumza hiyo kwamba tujivunie Singeli, of course ndo kama identity ya Tanzania. But leo hivi karibuni kumekuwa na hoja tofauti kutoka kwa msemaji wa aliyekuwa of course msemaji wa Yanga ambaye of course amesimamishwa kidogo kutokana na makosa hapa na pale. Anazungumza kwamba mziki wa Singeli asili yake sio Tanzania bali ni kutoka Mombasa. Lau Nation, yeye anafanya mziki wa Singeli kwa muda mrefu sana. Nataka kusikia comment yake kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ukizingatia pia meneja Kandoro, mmoja kati ya waasisi ambao wanapigania mziki huu, amezungumza kwa kikubwa zaidi, huku akimtaja Haji Manara kama ni mtu ambaye of course haelewi chimbuko la muziki na awaachie watu wa Singeli. Lau Nation, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Namshukuru Mungu kabisa.
Hongera sana, unafanya poa sana muziki wa Singeli.
Nashukuru sana bro.
Mimi nataka kujua kwako, ukisikia mtu anazungumza kwamba muziki wa Singeli sio kutoka nchini Tanzania, unaipokeaje hiyo situation?
Naipokea vibaya kwa sababu Singeli chimbuko lake ni Tanzania, kwa sababu ukizungumzia mziki wa Singeli una vitu kadhaa kama vile yani miziki ya Tanzania kama vile unaona ngoma zake za Lamu, Michiriku, umeona bwana, Vanga, hizo tumba. Je, tumba hizo zinapatikana nchi gani? Kama sio Tanzania. Kwa hiyo mimi nasema mziki wa Singeli ni wa Tanzania, ndio maana tunapeperusha bendera.
Kumeibuka mjadala mkubwa sana hivi karibuni baada ya aliyekuwa msemaji wa Yanga Haji Manara kuzungumza kwamba mziki wa Singeli sio chimbuko lake sio nchini Tanzania bali ni Mombasa nchini Kenya. Na tumeona post ya meneja Kandoro, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiupigania sana muziki, akitoa comment ya namna ambavyo hakupendezwa of course na comment ya Haji Manara. Wewe kwa upande wako una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Mimi nazungumza nasema Singeli sio mziki wa Tanzania, wenda yeye sio Mtanzania. Labda yeye ndo wa huko Mombasa, labda Mombasa yao wana Singeli yao, ila mimi najua Singeli ni mziki wa Tanzania, umetokea asili ya Tanzania. Sielewi sasa huyo labda anamaanisha nini.
Haji Manara hivi karibuni ametoa kauli ya kwamba mziki wa Singeli chimbuko lake of course sio nchini Tanzania. Wewe kama msanii ambao unafanya mziki wa Singeli umeipokeaje hiyo kauli?
Mimi namuona huyo Manara yenyewe si mzungu ule. Tanzania hapa nchi yake anajua chimbuko la Tanzania.
Manara ni
mzungu.
Toka nchi gani?
Atajua mwenyewe kama Uingereza au Ujerumani. Ila mimi najua Singeli chimbuko lake Tanzania. Yule mzungu. Kwao Marekani sijui Australia huko.
Unadhani kwa kauli yake inaweza kasitisha au ikadhoofisha ukuaji wa mziki wa Singeli kwa sababu ni of course ana influence kubwa kwenye mitandao ya kijamii pamoja na nafasi yake?
Kwa sababu yeye ni mtu mzima, pia ni mkubwa kiumri, na sisi tunahitaji support kupitia yeye kwa sababu yeye amepitia changamoto nyingi kwenye masuala ya vilabu. Kwa hiyo sisi vijana tunasubiri ajira, tutoe kazi zetu, labda tuitwe katika matamasha fulani. Sasa anavyosema mziki wa Singeli upo Tanzania, je, yeye ametokea wapi? Atuambie.
Lakini mna uhakika nyie ambao mnaimba Singeli, mziki wa Singeli ni wa kwenu Tanzania ama?
Mziki wa Singeli ni asili yake Tanzania, ndio maana wewe umesikia wapi hiyo lege ikapigwa kama mziki wa Singeli? Wewe ushaona wazungu wanavyotimbulika wakisikia mziki wa Singeli, vidole juu. Sasa huyu mzungu wetu si hatuelewi katokea nchi gani? Atuambie yeye huo mziki wa Singeli haupo Tanzania, upo nchi gani?
Moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipigania sana mziki huu, Meneja Kandoro, ametoa kauli yake juu ya kauli hii ya Haji Manara, na alichozungumza ni kwamba of course inaonyesha kama hajapenda hivi kwa kauli ambayo ametoa msemaji aliyekuwa msemaji wa Yanga. Akasema kwamba watu kama hawa wanaharibu muziki wetu na pengine wabaki kwenye karia yao tu. Wewe kama msanii ambaye umekuwa ukipigania na umefanya vizuri sana kwenye muziki huu, of course pia mwanamke, mko wachache sana kwenye industry, una kauli gani juu ya msemaji huyu?
Mimi siwezi kujua, wenda labda alikuwa amekula vitu vyetu kidogo, au wenda huyo msanii wa Singeli labda alitembea na mkewe au mwanawe. Kwa hiyo zile hasira ndo kaamua bora wachambe wasanii wa Singeli wote, kwa sababu yeye Mtanzania ndo inabidi Aitetee Tanzania yetu, nchi yetu. Hajasikia ile nyimbo kweli? Naipenda Tanzania, pia najivunia mikuwa Mtanzania, Tanzania ya Mama Samia. Aya, aende nchi gani? Basi aende kwa wazungu wenzake.
Hakuna noma. Lau Nation, kuna mpango gani wa kufanya kazi kimataifa? Tumeona sasa hivi Singeli inafanya vizuri sana. Kuna DJ ambaye amekuwa akionekana sana kwenye clip tofauti akifanya vizuri kwa Poland na mataifa mengine ya jirani. Wewe kama msanii wa kike, nini plani yako kufikisha muziki huu international?
Mimi cha kwanza naomba Mwenyezi Mungu anipe pumzi na kazi nazofanya najitahidi nizipushe zifike mbali zaidi. Kwa uwezo wa Mungu nitafika huko kabisa walipofika hao wenzangu wanaotangaza muziki, na mimi nitautangaza muziki wa Tanzania.
Hongera bana, nasikia una
Hatari.
Lau vipi bwana, mbona unatushishia vyuma tu, baba watoto hatuwaoni?
Hakuna chuma gani?
Nimesikia kwamba bana umepata umebarikiwa mtoto mwingine wa pili.
Baba watoto tena. Baba watoto mimi sina. Huyo mtoto mimi ndo baba yake na mimi ndo mama yake, hana baba.
He? Yaani inakuwaje, umepandikiza ama?
Hata sijui, mimi naona hivyo tu.
Okay, mashabiki zako wanazungumzaje kuhusu wewe kupata mtoto na nini? Unajua una mashabiki tofauti wanaume kwa wanawake.
Wengi sana hawajui kwa kuwa nimekaa kimya muda mrefu, hawajui kama mimi na mtoto.
Huyu wangapi sasa hivi?
Wa kwanza.
Sio wa pili?
Sio wa pili, wa kwanza.
Bwana, mbona kama tulisikia taarifa huyu wa pili?
Sio kweli, huyu wa kwanza.
Haina noma. Unawezaje kuhandle kufanya kazi za muziki na ukiwa na mtoto pembeni?
Naweza mbona kuendo kama hivyo, nikiwa kama show za mkoani naenda naye. Anakaa kwenye gari na anatulia mbona. Ila sasa hivi kwanza kashatulia nyumbani, kashakuwa. Sasa hivi kwenye show zote mtaniona mimi mwenyewe.
Haina noma. Nataka kujua sababu gani iliyokufanya wewe na meneja Kandoro kutozungumza. Meneja Kandoro ni moja kati ya watu ambao wamesupport sana muziki wa Singeli nchini Tanzania na ana heshima kubwa zaidi, na najua wewe amekuwa amekusupport kwa muda mrefu. Shida nini?
Kandoro, mbona mimi naongea naye?
Mara mwisho kuongea naye lini?
Muda.
Kwa nini muda?
Kwa sababu si yeye yupo busy na mimi nipo busy.
Before ilikuwa hivyo?
Ilikuwa hivyo hivyo.
Ah, no. Tuambie kuna kisa gani ambacho kimeingia kati hapa kimewafanya muwekane kando kwa namna hii?
Kisa akaona labda ananihurumia kwa sababu nilivyokuwa na mtoto, akaona labda nisihangaike hangaike. Ndio akaniweka pembeni.
Ah, kwa sababu inawezekana ni mtoto.
Wenda mtoto akanionea huruma. Labda ninavyotembea tembea naye hivyo. Ndio maana amenicancel kidogo, ameniweka pembeni. Ndio ninampa taarifa kama mtoto kashakuwa sasa, kazi kazi, vyuma juu ya vyuma.
Anajua kama mtoto ashakuwa?
Hapana.
Unamwambia nini kupitia interview ya TBC2?
Namwambia azidi kusupport muziki wa Tanzania kwa sababu vijana ndio sisi. Azidi kutubeba, asitunyanyapae. Sisi wengine tupo tu.
Ah, kumbe anawanyanyapaa?
Hakuna. Hamna, yani namwambia aongeze nguvu. Sikasikia Manara alichosema. Sasa yeye asipoongeza nguvu si anazidi kukatishwa tamaa.
Na mmoja kati ya watu ambao wametoa comment kubwa sana ni pamoja na Kandoro.
Kweli. Kweli, kwa sababu anaumia, anasaidia sana vijana. Yeye anataka Singeli isogee kule, mwingine anataka kuishusha. Sasa hicho sio kitu kizuri.
Ongea na mashabiki ambao wanakutazama kupitia TBC2.
Mimi naambia mashabiki zangu nawapenda sana, watarajie mambo mazuri kutoka kwangu. Nilikuwa kimya kwa muda mrefu, wasubiri vyuma juu ya vyuma. Kesho mapema tu saa 5 asubuhi nitapandisha ngoma yangu mpya hewani, inaitwa Nife na Wewe.
Manara amesema mziki wa Singeli chimbuko lake sio Tanzania. Prove wrong. Nataka tu umpigie ngoma fulani hivi moja kali ili ajue kwamba alichozungumza labda kama ambavyo unasema sio sahihi, mziki huu ni wa kwetu.
Halo nifanye niwe chizi ni wewe, wewe. Halo nikosesha usingizi ni wewe, wewe.
Muda mwingine nageuka kisira, ni matusi fulu watoto kosa amani. Muda huo natengwa na majirani, nikishalewa vituko kama mkojani, huwa nakunywa yakinieremea, nahisi labda ntayazika mawazo, pombe za ofa naziogerea, nikishalewa naonekana mnazo.
Walete, anaitwa Lau Nation.
Damu ya uoga kuwa na mie, au wamesharoga ili usiwe na mie. Mina nitoka imani kiumbe mie, namwomba Mungu bara iniondolee hatari.
Bana, Lau Nation anamwomba Mungu balaa imuondolee, au sio bana? Sasa Haji Manara, umwambie Haji Manara kwamba wewe unawakilisha wapi? Unapatikana sehemu gani nchini Tanzania?
Mi Tanzania napatikana Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni Mtanzania, nimechanjwa, sina corona, sina siwezi kukataa. Mimi ni Mtanzania jamani. Tena official kabisa.
Eh bana, kuna noma sana sana kwa time yako.
Asante sana.